Mnajua history ya Nicholas Kioko inafaa kufundisha mayouth kitu moja. Kama kijana, kutegemea serikali ni scam. Lakini huyu ni kijana, angefaa alipwe pesa yake. Unaona, Kioko amefunga hizo vitu zake zote. Yaani two point ni kama kijana, kama unategemea serikali, we ni fala. Serikali na mwanasiasa kitu anaweza kakusaidia nayo ni akupatie thao 2 wakati ya election, ama kama we ni guna kupatie thao. So kumbuka tu kitu moja, because hizi kura ziumata, mimi mwenyewe uvote. Sasa leo unaenda kuvote, hata upatiwe pesa ngapi na politician na we ni kijana, votia ule mtu unajua ataleta change because hauwezi niambia hii serikali inajali vijana. Hii serikali ingekuwa inajali vijana, Kioko angekuwa shalipwa. Hata mimi niliongea story ya Kioko ya kukataza watu kwenda maandamano, but mnafaa kujua kitu moja, unaweza kuwa uagree na kitu Kioko alisema, lakini hiyo haimaanishi, hata mimi si agree na vitu Kioko alisema, hiyo haimaanishi Kioko aumizwe kama uagree na kitu Kioko alisema. Ni watu wangapi kwa hii life tunajua hawa agree na sisi? So kama hao watu wa agree na sisi wamadwe ama wateswe, unajua watu wanataka kuleta, ni ukweli Kioko aliongea vibaya, lakini mtu anataka kuleta kwambia Kioko usilipwe juu uliongea vibaya, huo ni mtu mjinga. Mnajua hata saa hii kama Kioko akipatiwa hiyo pesa yake saa hii na aseme tuta ni sawa, because ni haki yake, ye ni Mkenya. Hatuwezi sema watu wateswe, watu waumizwe, watu wanyanyaswe because hatu agree nao. Hiyo ni ufedule. Unaipata? Kuna watu wengi, mimi mwenyewe nilisema Kioko uliongea kifedule, na mimi najua Kioko we ni mtu wa kifedule, lakini Kioko ni human being na ni kijana ana deserve justice. Mimi ni watu wangapi wa agree na mimi wakisema ni dead? Unajua hawa agree na opinions zangu na get. So tuwekeni hiyo mpaka. Kioko si politician. Naona alikuwa tu anaongea akili yake na akili yake ni ya ujinga vile aliongea, but lazima apatiwe haki yake kama kijana. Mnaipata? Kama hatu agree haimaanishi udedi. So watu bado, oh, Kioko aliongea, alisema watu wasiende maandamano, amechoka. Ni watu wangapi hii Kenya tunajua saa ile watu walikuwa wanaenda maandamano, walisema tusiende maandamano. Of course ni waufala, na tuliwaambia kitawaramba kimeramba Kioko, lakini hatufai kucelebrate. Kwanza kama we ni kijana, ukicelebrate shauri yako. Mi hata sina mambo mengi ya kusema, mi nakwambia tu saa kuvote. Mi najua watu wengi sana wa kuvote, wengi sana, hata sahii wananipigianga tukiongea naye, namwambia unaniambia nini? Si ulivote? Ulivotia nani? Unaniambia nini? Enda uvote. Hata politician akupatie thao 10 na we ni kijana, enda uvote, lakini uvotie ule mtu unajua ataleta change, because tunajua serikali haitawahi tusaidia sisi vijana. Hiyo ni ndoto. In fact maisha yetu imekuwa ngumu bado sana na serikali. Unaona, wewe ujitume tu, unaona ile shughuli unapiga, ujitume na hiyo shughuli, because hata Bible inasema talent yako itafanya ukae na kings. Sawa? Haimaanishi president ama kings au watu ati wafalme, ati umeenda England sasa uko na uko king sijui nani. Hapana, inamaanisha talent yako itakuweka karibu na watu watakufungulia milango mingi sana, ukijituma na uconcentrate na talent yako. Lakini unakaaga hivi, kazi yako ni kufuatilia wanasiasa, we ni mtu tu mfala sana. Mtu anakaa hivi, yani kijana anataka kunielezea vile mwanasiasa atamsaidia. Huyo mwanasiasa si sistako, si brother yako, unanipata? Kukusaidia na kukutoa block ni ngumu, ni ngumu na akujui, unanipata? Not unless huyo politician anakujua na unamjua.
Mmekula na yeye hadi umeona umse ameenda hivi hivi hadi amepata hii position, atakusaidia hivi hivi. Ah, utakula mbwata. Nanipata hivi hivi, unataka kufuatana na politician, oh, unagoja utakula mbwata. Na sijaiona kijana yote amefuatana na politician akaendelea. Wote tu wanakuanga hapo kwa car wash, labda ni hiyo car wash amesimamia, yani hawakuangi na mavision zingine hatari hatari. Kijana yote tu ameshindilia politician ati oh, nani anakuambia juu ya MP, oh nani namjua hata niko na namba yake. Ai, na uko tu hapo ground, uko block bana. Hapana, hapana. Mi naona hata kwa hii politics hii 2027 kuna watu wengi sana, unajua wale wanaweza leta change, MP, MCA, governor, lakini watu sijui wanasikiliaga hapa na inatokea hapa, sielewi. Unanipata? Sielewi because mimi wale watu wote nilivotia, wale walishinda, hakuna pale nishaisikia public ikicomplain juu ya hao watu walishinda, wale mi nilivotia wale wakushinda na alafu wale watu mi nilivotia alafu wakushinda, watu wengine wakashinda. Hao watu walishinda, nasikia watu wakicomplain, so nasikia fiti, nasema mimi kama Sabato wale watu nilivotia walikuwa wazuri na nilimake right choice. Unanipata? Mi najua hivyo because wale watu sikuvotia walishinda. Ai, siku hizi ndo kelele. Ukienda mahali oh, nani? Mi namuuliza ulivotia nani? Mi kwanza mi nawacheka. Wacheni tu niwaambie ukweli, wacheni niseme ukweli, wacheni nifungue roho. Mi nacheka haki because mimi nilisikia vibaya ile siku wale watu sikuvotia walipatiwa hizo ma certificate na wakapatiwa hizo vitu zote, MP, governor wote, na nikahili nikazoea. Kwanza siwezi sahau hiyo siku. Ai, kama kuna siku siwezi sahau ni hiyo siku. Ni sad but ilishafanyika. But point yangu ni na feel vizuri nilivotia watu wako na integrity, na hata kama ni watu wa ufedule, unajua ufedule yao iko na level fulani, unanipata? So mi nasema tu history ya Kioko, vijana wengi angalieni, serikali haitawahi saidia vijana because hey, mi hata sijui huyo mama anasema nini. Juu niambieni, huyu mama ako na kiburi aje? Ye ni leader. Mi hata nina shanga, kwani huu Wavinya hataki kurudi tena?